E bana, Lava Lava leo rasmi bana ameanza hatua yake ya kuhakikisha kwamba ana promote EP yake ambayo anatarajia kuiachia tarehe 15 Ijumaa hii hapa. Lakini kabla ya kuanza tour yake leo amefika rasmi kwenye walezi wa wasanii BASATA, na lengo la kufika ni kuhakikisha kwamba projekti zake ambazo anaziachia zinakaguliwa vizuri, yani kabla, unajua kuna utaratibu ambao BASATA wao wameweka ni kwamba kabla ya kuachia ngoma yako inabidi uipeleke BASATA waikague ili wajue kwamba hii ngoma inafaa kwenda kwenye jamii au la. So Lava Lava leo amefanikiwa kwenda na kuhakikisha kwamba zile ngoma zake ambazo zote ameziweka kule kwenye EP yake zinakaguliwa na zinaachiwa bila kufungiwa. So baada ya kutoka BASATA bwana, Lava Lava alifanikiwa kufanya interview na waandishi wa habari, na moja kati ya maswali ambayo ameulizwa Lava Lava ni kuhusiana na issue ya kutoka WCB, lakini pia ni uhusiano wake kati ya na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond last time alisikika na kusema kwamba Mbosso ametoka WCB, akitaka support yoyote kama ni pesa basi atampatia, lakini pia instead of pesa basi chochote ambacho atataka kama support pia atampatia. So Lava Lava ameulizwa the same question kuhusiana na mawasiliano yake na Diamond, lakini kile ambacho amekiahidi kutoka kwa Mbosso na Lava Lava, kwa sababu kwa Mbosso tumeona support yake na ya kusupport namna gani ambapo amehusika kutunga ile ngoma ya Power. Lakini pia kwa upande wa Lava Lava aliulizwa ni namna gani ambavyo Diamond amemsupport hasa kwa upande wa kipato, kwa fedha. Lava Lava bwana, majibu yake yameshtusha kidogo na yamezua gumzo kidogo. Msikize Lava Lava hapa alivyojibu baada ya kuuliza swali la namna hiyo.
Muziki sasa hivi ni pesa. Kuanzia unaweza kuwa na project nzuri tu lakini zisiende mbali kwa sababu ya investment ambayo unakuwa umeifanya. Wakati upo katika harakati za kutoka WCB, bosi wako alisema kwamba mimi nipo tayari kumchangia pesa na nini angalau akaanza. Na tunaona nguvu yako sasa hivi jinsi ilivyo na gang na kila kitu na nini. Pengine bado mchango wa bosi wetu wa zamani Diamond upo kwenye kuhakikisha kwamba project ya kwanza ya msanii wangu basi isiwe kinyonge. Ile hela alikupa.
Au hela ishaingia.
Swali mengine. Mimi kiuhalisia, like, mimi mpaka sasa hivi kusema kweli sijapata hiyo pesa yoyote ambayo sijapewa chochote yani kiukweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilichokuwa nacho nilichojichanga ndio nakitumia tumia kwenye project zangu, nafanya investment zangu kama mnavyoona vitu vinakuja kwenye quality nzuri. Kwa hiyo hiyo kipato changu nilichokuwa nacho nilikuwa na save ndio nafanya, lakini mimi bado sijapokea chochote.
So hayo ndo majibu ya Lava Lava baada ya kuulizwa swali kwamba ni Diamond ametoa mchango gani hasa kwa upande wa fedha, baada ya kusema kwamba yuko tayari kumsaidia endapo atahitaji msaada. So mimi nadhani huenda kwa Diamond hakumpatia kipato hiyo fedha ambayo ameisema Lava Lava kwa sababu hajaomba, kwa sababu huwezi kumpa kitu mtu ambaye hajaomba. So mimi sijui, lakini nadhani kama angeomba kulikuwa na ugumu wa Diamond kutoa. So labda Lava Lava hakuomba, lakini pia kama aliomba hakuweka wazi hilo kwamba ameomba au hajaomba. So sidhani kama Diamond mwenyewe hatoki hadharani na kusema kwamba kama mtu akihitaji support in form of money atampatia, alafu ashindwe kumpa kama akiwa ameomba. So hii kauli ya Lava Lava imezua utata kidogo kwenye mtandao na kuona kwamba ni kama vile ameondoka kwa ubaya WCB, lakini anashindwa kuweka wazi. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho amekizungumza Lava Lava? Unadhani alikuwa sahihi au unadhani labda Diamond Platnumz hakumsapoti Lava Lava kwa namna moja ama nyingine kama vile anamsapoti Mbosso? Drop comment yako hapo chini niambie, lakini pia kama bado hujasubscribe hakikisha unabonyeza alama subscribe ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi. I'm out.